Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Kwa kuwa hoja nyingi zilizotajwa na CAG zinatokana na baadhi ya watumishi wa halmashauri kutowajibika ipasavyo au kujihusisha na vitendo vya ubadhirifu. Ninawataka wakuu wa mikoa yote wahakikishe kuwa sekretarieti za mikoa zinatekeleza majukumu yao ya kisheria kwa ukamilifu, ikiwemo kuzisimamia kwa karibu halmashauri. Tunaamini kabisa endapo sekretarieti za mikoa zingetekeleza wajibu wao wa kusimamia halmashauri zilizo katika mikoa yao, kuna mambo mengi yangeweza kupatiwa ufumbuzi kabla ya CAG kukamilisha au kufanya ukaguzi na kukamilisha ripoti yake. Hivyo watumishi wote wa halmashauri ambao hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo au kujihusisha na vitendo vya ubadhirifu wabainishwe na kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria na kinidhamu. Wakuu wa mikoa wahakikishe wanashiriki mikutano maalum ya mabaraza ya madiwani katika halmashauri kujadili taarifa hizi za CAG na kusimamia utekelezaji wa mapendekezo yote ya CAG pamoja na kuratibu kufanyika kwa uhakiki wa majibu ya hoja zote za ukaguzi. Najua kuna hoja nyingine zingeweza kuhakikiwa katika ngazi ya mkoa kabla hazijawasilishwa kwa CAG. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba ni lazima sekretarieti za mikoa zitimize wajibu wao. Na ofisi ya Rais TAMISEMI tunataka tupate taarifa ya utekelezaji na mpango kazi kabla ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kwa hiyo ninawapa hizi wiki 3 za mwezi wa 4 pamoja na mwezi wa 5 kuhakikisha wakuu wa mikoa wanashiriki mikutano maalum ya mabaraza ya madiwani kujadili taarifa hizi za CAG. Lakini pia watuletee taarifa ya utekelezaji na mpango kazi. Pili, ofisi za wakuu wa mikoa na mamlaka za nidhamu zihakikishe kuwa hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya waweka hazina waliohusika na uandaaji wa taarifa za hesabu za mwisho katika halmashauri 8 zilizopata hati mbaya na halmashauri 53 zilizopata hati zenye shaka. Waliohusika, kwa sababu kuna watu wanahamishwa. Kuna mwingine anaweza kama mweka hazina ameripoti kwenye ile halmashauri mwaka huu. Kwa hiyo hapa lazima waangalie waliohusika katika kuandaa taarifa za hesabu za mwisho, lakini pia ambao wamehusika kwa uzembe na ubadhirifu ambao umebainishwa na CAG. Waweka hazina hao ambao hawakutekeleza kikamilifu wajibu wao wa kutunza kumbukumbu za fedha na kuandaa taarifa sahihi, kwa sababu hii ni kinyume na memorandum ya fedha za mamlaka za serikali za mitaa ya mwaka 2009 agizo la 27(3). Tatu, ofisi za wakuu wa mikoa na mamlaka za nidhamu zihakikishe kuwa hatua stahiki zinachukuliwa na wakuu wa vitengo kwa wakuu samani. Hatua stahiki zinachukuliwa kwa wakuu wa vitengo vya ukaguzi wa ndani wa halmashauri ya 54 ambao hawakukagua taarifa za hesabu za mwisho kabla ya kuziwasilisha kwa CAG. Wakaguzi wa ndani kutokagua taarifa hizo ni ukiukwaji wa memoranda ya fedha za mamlaka za serikali za mitaa ya mwaka 2009 agizo la 14(4)(d), mwongozo wa uhasibu wa mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2019 aya ya 6.9.4 na maelekezo ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019. Na hili pia tumeliona ni moja ya sababu zilizochangia halmashauri kupata hati mbaya au hati zisizoridhisha kwa vitengo vya ukaguzi wa ndani wa halmashauri kutotimiliza au kutotekeleza kikamilifu wajibu wao. Halmashauri zilizopata hati mbaya na hati zenye shaka ziwabainishe wataalamu wa fedha wenye CPA ambao walisaini taarifa za hesabu za mwisho kuthibitisha kwamba taarifa hizo ni sahihi na hazina makosa. Kwa sababu kama halmashauri zimemtumia mtaalamu wa fedha mwenye CPA na anakuja CAG anaona makosa mengi yametokana na kutozingatiwa kwa vigezo vya kimataifa vya kuandaa taarifa, maana yake hawa wataalamu pia wanawajibika kwa kilichotokea. Lakini pia ninaelekeza wataalamu hawa Wote ambao wamesaini wakasema ziko sawa wafikishwe kwenye Bodi ya Uhasibu na Wakaguzi NBAA ili wachukuliwe hatua stahiki kwa mujibu wa taaluma zao. Jingine agizo ambalo ninataka kulitoa ni wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kuwa wanavijengea uwezo na kuvitumia ipasavyo vitengo vya ukaguzi wa ndani. Hii ni pamoja na kuwapatia mafunzo ya mifumo ya kielektroniki, kuwatengea bajeti za kutosha na kutekeleza kwa wakati mapendekezo yote wanayoyatoa ili hata wakati wa ukaguzi wa CAG kusiwe na dosari zisizo za lazima. Agizo jingine ambalo nataka kulitoa ni kwa mujibu wa kifungu cha 36 cha Sheria ya Fedha za Serikali za Mitaa sura ya 290 na agizo la 31(1) la Memoranda ya Fedha za Mamlaka za Serikali za Mitaa mwaka 2019. Wakurugenzi wa halmashauri wana wajibu wa kuhakikisha kuwa taarifa za hesabu za mwisho zinaandaliwa kwa usahihi. Hivyo nimeishauri mamlaka ya nidhamu ya wakurugenzi wa halmashauri ambazo hazikufanya vizuri katika ukaguzi huu iwachukulie hatua stahiki kadri itakavyoona inafaa. Kama mnavyofahamu, mamlaka ya nidhamu ya wakurugenzi wao ndio tumeshawaelekeza wachukue hatua stahiki. Na kuhusu upotevu wa mapato, ofisi za wakuu wa mikoa na halmashauri husika zihakikishe kuwa zinaimarisha usimamizi wa mapato ya ndani, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mapato yote yaliyo mikononi mwa wakusanyaji mapato yanawasilishwa benki mara moja. Naomba nisisitize, mapato yote ambayo yamekusanywa yapo mikononi mwa mawakala yawasilishwe benki mara moja.